Wakituambia tutoke magetoni, basi sisi ndo tunayajenga hayo mageto. Nimekuletea geto bonge moja la geto, nafikiri unaliona hapo, ni kajumba kazuri sana, lakini pia unaweza ukajenga kwa gharama ndogo mno. Kwa hiyo wewe ambaye unawaza kwenye kiwanja chako haujui ni namna gani uanze kwenye ujenzi na uko na bajeti ndogo, basi anza na hili hapa. Hili ni geto zuri na utaanza kukaa humo. Na kwa wale ambao wako single, hujaoa, unasubiri nini na unaendeleaje kuwa mpangaji sugu? Tengeneza geto lako kama hili hapa, anza kukaa kwenye geto lako and then maisha mengine yatakuja hapo mbeleni, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Angalia namna ambavyo mpangilio wake ulivyo, kako na vitu vyote vya msingi ndani unavipata, na nafasi ni kubwa sana, hasa kwenye eneo ambalo wewe utakuwa unapumzika au unalala. Na ni kajengo kenye upana wa mita 5 na urefu ni mita 8. Ndani upana ni mita 5 na urefu ni mita 5, of course ni 5 kwa 5. Kumradhi, nimekwambia mita 8 na nope, ni upana mita 5 na urefu ni mita 5. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ndani kulivyo. Mita 5 ni sawa na hatua 5, na ndani humo kuna sehemu ya kulala kubwa tu ya kutosha, unaweka kitanda cha 6 kwa 6, lakini pia nafasi ya kuhifadhi vitu vingine vingi bado inabakia kuwa kubwa. Lakini pia kuna jiko na kuna choo ndani humo humo. Hapa kwenye jiko lengo lake ni kupunguza vile vitu ambavyo vitakuwa na uhatari zaidi, hasa kwenye kuungua. Vitu vya moto visikae karibu na kitanda chako, usema hapo kunako lala kuwe salama zaidi. Kwa hiyo kuna chumba kingine ambacho ni kwa ajili ya jiko. Kwa hiyo wewe utakuwa unalala ukirelax kabisa, na pia kama utahitaji chakula basi utaingia kwenye chumba kingine kwa ajili ya kuandaa chakula. Kwa hiyo mtu atakaye kuwa ameishi humu ndani atakuwa anaishi kwenye nyumba as long as anaishi kwenye nyumba kubwa, kwa sababu kila kitu kitakuwa kiko mahala pake. Lakini pia ukiweza kuangalia picha za mwonekano wa kajengo unaweza kuziona vizuri hapa, na kwa idadi ya tofali za blocks hapa utatumia jumla ya tofali za blocks 600, lakini pia jumla ya bati za futi 10 hapo zinakaa bati 18. Lakini pia pamoja kwamba zinakaa bati 18 hapo juu vile vile mbao za kenchi ni 70. Na namna ambavyo unaweza kuona hapa, si huwa sitoi makadirio ya gharama za ujenzi, lakini around milioni 3 unaishi kwenye jengo hili hapa, around milioni 3. Kwa hiyo kama una akiba yako ya shilingi milioni 1, una akiba yako ya shilingi 700,000, 600,000, kwa sababu tofali za kukaa hapa ni tofali za 600,000. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia tofali za blocks, lakini kama unatumia tofali za kuchoma hapa, tofali zako za 300,000 unaishi humu ndani. Kwa hiyo angalia hapo namna gani ambavyo unaweza ukajenga kajengo kwa gharama nafuu sana. Na maanisha ya kwamba tofali utakazozitumia hapo zitakuwa tofali 1800 za kuchoma, ambazo tofali hizi hapa utazipata kwa 180,000 tu above, na hazitazidi 250,000. Hizo ni tofali za kujenga nyumba hii hapa. Na hapa sijahusisha tofali za msingi kwa sababu hizi zitategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ukiwa na shilingi milioni 3 unamaliza hili jengo kabisa, kila kitu kama ambavyo unaweza kuona hapa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.